Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri. Kuna vitu vingi vizuri vimefanyika na kuna vitu ambavyo havikwenda sawa kama tulivyokuwa tumeplan. Game ilikuwa nzuri. Timu imetoka championship imerudi kwenye ligi kuu. Pressure ilikuwepo kwa wachezaji, technical bench, kwa mashabiki. Mechi imeisha, mechi imeisha. Mechi ya kwanza zimebaki mechi 29. Ni nafasi ya kurudi kwenye viwanja vya mazoezi kwenda kuangalia pale ambapo hapakwenda sawa turekebishe, na pale ambapo hapakwenda sawa tukazie.
Tumeona umefanya tactical adjustment nyingi kwenye mchezo wa leo, ukianza na back three, lakini Mudathir ambaye mara nyingi tunazoea kucheza mshambuliaji wa kati akianza pembeni, baadaye akaingia kati. Nini ambacho ulikuwa unagundua kadri mchezo unavyozidi kwenda?
Kila mechi inakuwa na plani. The way tulivyocheza ndivyo ambavyo tuli train na tuliamini watakuja kucheza hivyo ambavyo wacheza. Lakini kuna moment zikawa zinatokea sivyo vile ambavyo tulivyo train. Kwa hiyo mpira ni mchezo ambao uko dynamic, hauko static. Unageuka geuka. Kwa hiyo kadri muda ulivyokuwa unaenda wakigeuka na sisi tulikuwa tunajaribu kugeuka, lakini tuongee ukweli, tumecheza na timu kubwa na wachezaji wakubwa ambapo kuna moment mkikosea watawaadhibu, na ndicho kilichotokea.
Juma, mchezaji wao mmoja alionyesha kadi nyekundu, ikaonekana kama una advantage ukiwa umefunga goli moja, baadaye ukaongezwa tena goli lingine wakati wao wakiwa pungufu.
Ndizo hizo moment ambazo nakwambia, wao wana wachezaji wakubwa ambao wanaweza wakaamua matokeo katika moment husika. Moment moja tumeshindwa kuzuia mpira hapa, tumeenda kufunga goli la pili. Haimaanishi watu wakiwa nusu washindwe kucheza au washindwe kupata goli. Kwa hiyo tumecheza na timu bora na wachezaji bora. Yote kwa yote, mimi niwapongeze wachezaji, walikuwa na game nzuri.
Mchezo unaofuata, mchezo mwingine mkubwa, tutegemee nini kutoka timu yako?
Kwenye ligi kuu hakuna mchezo mdogo, kwa sababu wote mnaocheza ligi kuu mpo kwenye level ya mwisho ya ligi ya nchi hii. Kwa hiyo kila mchezo ni mkubwa. Mimi naamini mchezo utakuwa mgumu, lakini hakuna namna. Ukishakuwa unacheza ligi kuu lazima ukutane na michezo migumu na mikubwa ili wachezaji wawe wakubwa na mwalimu uwe mkubwa. Kwa hiyo tunajiandaa, tutakutana na ushindani. Naamini tutakuja kuonyesha ushindani na Mungu akipenda inshallah tunaweza tukapata matokeo.
All the best, coach.
Shukrani.